Na wallahi wa bilmunasaba Ibrahim ibn Adham rahmatullahi alayhi, as-salaf al-jalil, katika maulama wa salaf, yawm min al-ayyam amenunua samaki baada ya muda mrefu, akatamani ile samaki aikaange ile, akaipika vizuri, hali ngumu, kachanga changa, mwisho kapata, kanunua samaki, kaitamani samaki, ameshaikaanga, ameiweka mbele yake, anataka kula. Mara paka akatoka alikotoka, paka akachukua ile samaki akatoroka nayo. Ibrahim ibn Adham akamfuata yule samaki na kutaka kujua anafikia wapi, ili amnyang'anye kipande cha samaki. Hajakula samaki muda mrefu. Anasema nikamkimbiza yule paka mpaka nikafika sehemu paka yule akamtupa yule samaki, kile kipande cha samaki, kwa kuhofia asikamatwe. Anasema na mimi nikakifuata kile kipande, kikaingia kwenye shimo. Nilipoingia katika ile shimo kutaka kuchukua, anasema subhanallah, nikampata nyoka kipofu amekuja kuinusa ile samaki anaila. Wama min dabbatin fil ard illa ala Allahi rizquha. Samaki kipofu, hana mbele hana nyuma, hakuna kumshikia mkono, hakuna kumlisha, lakini Ar-Razzaq anajua kwamba samaki yuko chini, anajua kwamba nyoka yuko chini ya ardhi, hana kumlisha zaidi yake Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo ndio riziki ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anawaruzuku viumbe vyake. Lakini nikiwaambia riziki ni kitu gani hapa, kila mmoja anagonga riziki ni mali. Lakini wewe kuja msikitini hapa kupewa taufik, hiyo ni riziki. Wewe kuamka na afya, hiyo ni riziki vile vile. Wewe kuwa na mwanamke mwema ni riziki. Kuwa na watoto wazuri ni riziki. Kuwa na yaqeen na ilmu ya Allah ni riziki.